Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything. Karibu sana. Leo ni siku nyingine tukiwa na utaratibu ule ule, na hii ni neema au ni baraka, nafasi ambayo tumepewa na Mungu kwa mara nyingine tena, kwa sababu tunapokutana hapa, jua sio kwa uwezo wetu sisi, ila ni kwa uwezo wake Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo katupa nafasi wa kufanya kipindi hiki, na leo ni siku nyingine, katupa uwezo, tunakutana na mtu mwingine tena ambaye huyu pia ni miongoni mwa wale watu kadhaa ambao pengine ushawahi kuwasikia, maana kila mmoja anakuwa na changamoto yake. Huyu pia kuna vitu fulani hivi ambavyo alivipitia katika maisha yake. Ni kijana, lakini ni ujana ambao pia bado kuna kipindi fulani hivi alikuwa yupo kule kwa shetani shetani, kwa kuna vitu fulani hivi alivipitia. Kwa hiyo ushasikia stori za watu wengi, aidha mtaani au hapa au sehemu yoyote ile, watu ambao waliwahi kwenda kutafuta fedha, kutafuta utajiri, pesa katika nguvu kidogo, wakachanganya na nguvu za giza kidogo, ushirikina. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao walipitia hayo alikuwa ni huyu. Huyu yeye alikuwa kwenye madini huko mbele. Alikwenda sasa kwa wazee wa kazi wenyewe kwa ajili ya kupata hizo fedha aweze kufanikiwa, lakini mbele huko mpaka kudiriki kufanya kafara za kumuondoa mzazi. Yote hayo yalikuwepo na yalitokea. Kwa hiyo tuko naye hapa, ana mambo mengi ya kutufahamisha. Stori hizi zote, shuhuda zote hizi, mikasa yote hii ambayo unaisikia, lengo lake ni kukuelimisha, kukufahamisha mambo usiyoyajua, ujue kuna watu fulani waga wanapitia vitu fulani, lakini vitu hivi vyote vikuweke karibu na Mungu, vikusaidie uwe Muislamu, uwe Mkristo, vikupe imani thabiti, ufikirie zaidi kutafuta fedha katika njia ya Mungu, kwa sababu Mungu pia yupo na mali zote ndio za kwake. Kwa tuko hapa tutazungumza naye mambo mengi. Bwana kwema?
Kwema?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Salama.
Salama kabisa.
Vipi?
Mungu ni mwema, namshukuru sana kwa kufika mahali hapa. Na tumaini kabisa kuna watu watatoka mahali wataenda sehemu nyingine, maana ni kitu ambacho kimekusudia kwa ajili ya kuwajenga wengine zaidi.
Sawa, sisi tukushukuru kwa kufika hapa na tunaamini kwa uwezo wake Mungu mwenyewe. Mpaka wewe kufika hapa ni Mungu amekupa huo uwezo na amekupa hicho kibali cha wewe kuweza kukutana na sisi hapa na utuambie vitu vyote hapa.
Amin.
Na Mungu hapa anakusikiliza na kukuona, na naamini hauwezi kuficha kitu.
Amina, amina.
Ukificha kitu kuna sehemu atakuuliza.
Amina, amina.
Sijui atafanya nini endapo hutatuambia yote, ila utakuwa umemkosea. Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Sawa. Sasa unafahamika kwanza kwa jina gani?
Jina langu naitwa Joshua Simon. Mimi ni mzaliwa Bukoba.
Okay. Bukoba sehemu gani?
Bukoba sehemu moja inaitwa Luunga, ni kijijini kabisa, kata ya Katoro.
Kabla tujakutana na mambo ya kutisha yale ambayo uliyapitia na kuyafanya, tuanzie kwanza. Uliniambia changamoto kwako hata kuna ukuaji unapozaliwa pale kulikuwa kuna changamoto.
Ilikuwa ni shida kubwa sana ndugu unayenitazama, na ushuhuda ni kwa ajili ya kukujenga na kukuimarisha. Mimi katika kuzaliwa kwangu ilikuwa ni tabu sana, kwa sababu tangu siku ile nazaliwa, mamangu alitaka kuuawa sasa na kakaangu ambaye ni mama upande wa pili, ambao baba yetu alikuwa ameoa wanawake wawili. Kwa baada hapo yule mamangu wakati sasa mimi ndo amenizaa, ilikuwa ni vita kubwa sana pale. Kakaangu alipooa yule mwanamke ikawa ni shida kubwa sana. Yule mama ambaye amemuoa kakaangu, ambaye ameolewa na kakaangu sasa akawa anachukua dawa anaweka kwenye chakula. Kama mamangu amepika chakula, anachukua dawa za nyanya anaweka kwenye chakula. Siku nyingine unakuta ameweka amemwaga mafuta ya taa. Na siku moja tukio lilikuja kutokea kwamba kule zile kawaida za nyumba za vijijini, vijijini unakuta kuna
Mafiga matatu.
mafiga matatu. Siku moja akaamka asubuhi, alikuta sehemu za siri za mtoto mdogo zimekatwa, zimewekwa upande huku na upande huku. Kwa sehemu za siri moja imekatwa vipande viwili, imewekwa kwenye mafiga mle. Sasa alishindwa kuelewa ile kitu ilikuwa ina maana gani sana. Kwa hiyo katika kuvumilia ile mama, ilifika hatua mpaka siku moja nakumbuka mama alimaliza kupika chakula. Alipomaliza kupika chakula akaweka sebleni. Sebleni ile alipokuja kugeuka alikuta kitu, yani paka sio paka, lakini ana mapembe, ni mfupi. Paka sio paka, lakini yule mnyama ni mnyama tu mdogo, lakini amefanana kama paka, ana mapembe. Na anapotembea hatua zake zinakuwa zinalia kama amekanyaga kwenye tiles, kwenye vigae, ken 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 ken. Afu kila akipiga hatua yule mnyama, alafu akawa amepotea ghafla.
Kila akipiga hatua.
Sasa ile kitu mama akawa ameshindwa kustahimili. Na mimi bado nikiwa mdogo sana, nikiwa ninatambaa sasa, nasimamia kwenye ukuta, natembelea kwenye ukuta.
Mamangu mzazi alishindwa kustahimili katika yale mapito ambayo alikuwa anapita nayo. Mamangu aliamua kunikimbia nikiwa katika ile hali ya kutambaa nikiwa mdogo sana. Akaenda sehemu moja Bukoba inaitwa Maruku, akawa amekimbia. Kwa hiyo katika kukua kule, Mungu alivyo ajabu sana. Yule aliyekusudia kumuua mamangu ndio Mungu alimtumia kunilea mimi mpaka nikakua. Kwa hiyo katika kukua kwangu mimi nilijua yule ndio mamangu mimi. Kwa sababu wakati mamangu anaondoka, akili yangu ilikuwa haijakaa vizuri sana hivi.
Ulikuwa mtoto.
Ilikuwa bado bado kiakili sana. Kwa hiyo mpaka mamangu anaondoka pale, nilibaki nalelewa na yule mwanamke yule ambaye aliolewa na kakangu. Kakangu anaitwa Simeoni. Sasa ni mchungaji sasa ninavyozungumza hivi, Mungu amewapa neema leo wameokoka na ni wachungaji wanamtumikia Mungu.
Okay.
Kwa hiyo mamangu alienda kakaa muda wa miaka 4 sehemu moja inaitwa Maruku. Mamangu siku anarudi, tunaitwa sasa kwamba twendeni mkamwone mama yenu. Sasa akasema mama yenu nani? Sema mamangu mbona ni huyu hapa? Akasema hapana, sio huyu. Inabidi watumwe wadada kwa wanadada kwa jirani kwetu hivi. Waje watukamate kwa nguvu. Ile sasa tunapiga kelele, tunaenda kuchunwa ngozi, maana kipindi kile ulikuwa wachuna ngozi hivi.
Okay.
Kwamba tunaenda sasa kuchunwa ngozi hapa hivi. Kupelekwa watu ambia huyu ndo mama yenu. Mama yenu haikuwa akili, yani hiyo siku hiyo leo kabisa. Kwa sababu nilikuwa na miaka 4 sasa nina akili najitambua. Kwa baada hapo sasa ile tunarudi sasa, kwa ametupa zawadi, ametuletea nguo, ametuletea kuna zile ndala zilikujaga zilikuwa ndala za bata nyekundu, akatuletea zile ndala. Sasa hatukuelewa kwamba huyu ni mama yetu sasa.
Ilikuchukua muda gani kukubaliana na hiyo hali na yeye alivyokuona au alivyoona kwa mara ya kwanza, kulikuwa kuna reaction gani?
Mamangu alilia machozi maana alivyotuona na sisi mama yake watoto wake tukawa tunamkimbia. Maana hatutaki kumuona, maana ni muda mrefu sasa ametuacha, na ile kumbukumbu ya kujua kwamba ni mama yetu mzazi ilikuwa tayari imeshapotea. Kwa hiyo nikakuwa najua yule shemeji yangu ambaye ni mke wa kakaangu, ndio nikajua ni mamangu mzazi mimi. Lakini baada ya kutoka mbele ya mama, tulikuwa tumeenda sasa kwa baba yetu pale. Baba yetu akawa ametuambia huyo ndo mama yenu. Ndio akili zetu kama zilikuwa zimefunguka sasa hapa. Ndio tukawa tumegundua kwamba huyu ndo mama yetu mzazi.
Lini ulikuja kujua haya aliyoyafanya shemeji yako? Ulikuja kugundua baada ya muda gani?
Haya yote kuyafanya tulikuja kugundua baada ya miaka 2 kama kupita hivi.
Miaka miwili.
Baada ya miaka 2 kuja kugundua.
Baada ya kukutana na mama au
Baada ya kukutana na mama sasa, mama yetu mzazi sasa, ndio akaanza kutuelezea kiundani zaidi kwamba nilifanywa 1 2 3, niliwakimbia watoto wangu kwa sababu mambo ambayo nataka niliyokuwa nafanywa na shemeji yenu na kaka yenu. Kwa sababu kaka yenu huyo huyo mimi ndio nilifanya mpango wa yeye kuoa, kwa sababu baba yetu alizuia kwamba huyu hatakuja kuoa. Lakini mama yetu akawa amemshawishi baba kwa njia yoyote ile kwamba huyu lazima ni mtoto wako, lazima aoe, na asipooa itaonekana mimi ndio nimefanya nini, nimefanya chini juu kukushawishi wewe ili uweze kumzuia asiweze kuoa. Kwa mama yetu akawa anatuelezea kimapana na marefu pale kwamba mimi ni mama yenu, niliwakimbia kwa sababu ya 1 2 3. Kwa hiyo tukawa tumeelewa chanzo cha tatizo kwamba ni shemeji pamoja na kaka. Kwa hiyo baada hapo tukawa tunaenda sasa kwa mama, maana palikuwa na umbali sasa na pale nyumbani kwa baba yetu, maana walitengana sasa kwa muda hivi. Kwa hiyo wakati tunaenda kumtembelea mama, tunarudi tunamtembelea mama, lakini ikawepo vita shemeji na kaka yetu. Tukiwa tumeondoka, tukirudi tumekaa labda wiki moja au siku 4 5 kumtembelea mama yetu. Yaani tukirudi lazima tukutanishwe viboko.
Mchapwe.
Viboko tunalazwa sana bakora za kutosha. Tuambia mlikuwa mmeenda wapi? Mmeenda wapi? Mama yenu huyo ni mchawi, alitaka kuwaua nyinyi, unaona amewaterekeza, amewakimbia. Huyo mama yenu afai, achaneni naye. Kwa hiyo ni viboko tunatembezoa. Kwa hiyo kaka yetu alikuwa na uwezo wa kumrubuni baba yetu. Yaani pamoja na mke wake wanamrubuni baba yetu pamoja na mke wake. Baba yetu ana change. Tumefika, ametufurahia, tumekuja na zawadi, tumeenda tumeleta, tumebeba miogo, tumekuja na miwa tena kule kwa mama alikuwa wanalima miwa mikubwa sana hivi. Kwa hiyo tukifika mahali pale, ile baba yetu anafurahi sana. Lakini kosa tu akiingia yule kaka yetu na shemeji yake na mke wake, tumekwisha.
Viboko.
Yaani hatuelewi kinachoendelea. Ikifika tu saa 2 tumelala, maana kule Bukoba kuna milango miwili. Kuna wa huku na huku na kuna wa katikati. Sasa ule mlango huku unarukiwa na huku unarukiwa. Sasa kumbe fimbo zimeshakatwa. Sisi hatuelewi. Ile tunashangaa tunaamshwa, mlikuwa mmeenda wapi? Mliaga. Mbona baba yenu hukumuaga? Kwa hiyo tunakutanishwa viboko vya maana pale. Alafu kesho yake asubuhi tunapewa maeneo ya kulima. Mazingira makubwa sana. Kwa kila mmoja anapasuliwa. Wewe utalima hapa mpaka kule, siku ya leo utamaliza. Na usipomaliza hakuna kura.
Hiyo ni adhabu.
Hiyo ni adhabu hiyo ya kuondoka kwenda kumtembelea mama yetu.
Okay.
Hiyo ni adhabu tunapewa kulima na viboko usiku tumekula hapa.
Kipindiko Kaka amesha kuwa mchungaji au bado?
Bado alikuwa hajaokoka, bado alikuwa anakunywa pombe tena, alikuwa bado ni mlevi sana.
Kwa mlevi.
Alikuwa ni mlevi sana.
Anatumia pombe kali au za kawaida?
sana, yani pombe sana, analala kule mpaka wiki.
Eh.
Kwa kitu kama hicho alikuwa mpaka ilifika mpaka hatua na akamkimbiza mpaka mke wake.
Ah.
Kwa mke wake alikuwa anafika mpaka inafika hatua mwanamke anaondoka anarudi kwao sehemu moja Bukoba inaitwa Kiampisi.
Mm.
Kwa anarudi kwao, yani ilikuwa ni viboko vya maana, anapiga kweli kweli.
Mm. Mm. Kuna sehemu pale kabla tujaendelea mbele, alikuwa anasema mama yenu mchawi. Ni kweli ilikuwa hivyo?
Mama sio mchawi, mamangu sio mchawi, na mpaka sasa mamangu nampenda sana, sio mchawi.
Mm. Mm.
Ila tu vita, ila yule mwanamke aliyemuoa kwao ni wachawi sana.
Mm. Na kwao?
Kwa mwanamke.
Mm.
Kwa alitoka kule na uchawi wa kutaka kuteka ile familia na kuiongoza anavyotaka yeye.
Mm. Mm. Yeah. Chanzo cha mvurugano huo baada ya kukua uligundua ni nini? Yaani kwa nini bro na shemeji walikuwa hawamtaki mama yako mpaka kumfukuza? Kwao sana ilikuwa ni nini? Walikuwa na shida gani?
Nilishindwa kuelewa pale kwa sababu ni kitu ambacho mamangu amemlea sana kaka yetu. Kwa sababu hata kaka yetu yule yule aliachwa na mamake akakimbiwa akiwa bado ni mdogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mama alipokuja akawa anamlea.
Mhm.
Kwa mpaka anakuwa anajitambua mpaka unafika ule umri wa kuoa.
Mm.
Bado yuko kwenye mikono ya mama.
Okay.
Baba yetu akawa amesema huyu kijana hakuna kuoa. Hakuna kuoa. Mama akamwambia lazima aoe kwa sababu huyu asipooa itaonekana mimi ni mchawi ama nimekufanya chochote kile wewe uweze kumzuia yule mtoto wako asiweze kuoa.
Mm. Okay, sawa. Tuendelee. Baada ya hapo?
Baada ya hapo tukaishi maisha ya ajabu sana pale.
Mm. Eh.
Mama yetu pale ndio tukawa tunaenda kwa mama yetu, tunarudi, tunaenda tunamtembelea, tunarudi.
Mm.
Lakini mwaka 2004,
Mm.
mwaka 2004 nakumbuka ilitokea kitu kikubwa sana ambacho ilifika pale nyumbani sisi tulikuwa tunatengwa na baba yetu mzazi.
Mhm. Mm. Baba mzazi.
Baba mzazi ilifika tu akatubadilikia kabisa, hatupendi.
Nyie mko wangapi? Unazungumza sisi mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watoto watano.
Watano.
Kwa sasa pale nyumbani tulikuwa tunaishi watoto wa kiume watatu, wa kike mmoja alikuwa yuko Mwanza na wa kiume yuko Geita, ambaye ni kifungua mimba yuko Katoro.
Mm. Mm. Pale mlikuwa watatu.
Pale tulikuwa watatu, wa kiume yuko pembeni.
Wengine wako pembeni. Mhm.
Lakini katika wale watoto watatu pale tuliishi maisha kama vile hatuna mzazi, kwa sababu baba yetu alikuwa anatutesa na kutunyanyasa, anatunyima chakula, anatutukana sana kwamba mama yenu alikuwa ni mwizi tapeli, amenikimbia, alikuwa ananiiba, ananiibia vitu anapeleka kwa wanawake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunaishi maisha magumu sana, hata ile kusoma tulikuwa tunajisomesha sisi wenyewe tukiwa watoto wadogo sana, tukiwa wadogo sana hivi tunaenda papolini, tunasubiria ule wakati kiangazi wamewasha moto.
Mhm. Mm.
Sasa zile kuni zimewaka moto, kwa hiyo tunaenda tunakata zile kuni, tunafunga mizigo, tunauza 250 250 kwa ajili ya mahitaji yetu sisi ya kutusomesha, kununua uniform, kwa sababu baba alisema mkitaka kusoma, msipotaka iko juu yenu, mimi mtu yote asinihusishe kwa chochote kile.
Yeah. Mm. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo tukaishi maisha yale, tunakata zile kuni tunauza, tunaenda popolini tunakata nyasi, maana kule Bukoba unakuta ndani wanatandika nyasi.
Mm. Mm. Mm.
Bukoba kuna nyasi za kutandika ndani, kuna nyasi za kutandika kwenye migomba.
Yeah.
Kwa hiyo tunakata zile nyasi za kutandika kwenye migomba, tunafunga mizigo, tunakuwa tunauza, tunapata hela nyasi zile, tunapata hela kutusaidia kununua uniform zimeisha, kununua viatu.
Mm. Nyasi. Mm. Mhm. Mm.
Umeona, kwa tumeishi maisha yale. Kwa hata inafika wakati tukiwa katika ule umri mdogo sana, tunaitwa na watu.
Mm.
Tunaitwa na watu, tunapewa vibarua vya kulima tukiwa bado wadogo sana.
Mm.
Tunalima vile vibarua, tunapewa 25,000. Unakuta eneo la 25,000 ni kubwa kubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa haina namna, kwa sababu wazazi wetu, mama yetu hayupo, yuko mbali na sisi, na baba yetu ndio hivyo amekuwa mkoro, ni mkaidi, hatujali kwa chochote kile.
Mm.
Kwa hiyo itibidi tuingie kwenye mapori, tunakata nyasi, tunakata, tunafunga, tunaziacha zinakauka, tunaanza kukusanya, tunafunga mizigo, tunafunga mizigo, tunajitwisha, tunaanza kuwa tunauza.
Mm.
Mzigo mmoja nakumbuka tunauza shilingi 25.
25.
25.
Mm.
Kwa hiyo kuja kuona umefikisha 2000, yani 2000 kipindi kile ilikuwa ni pesa sasa.
Mm. Nyingi.
Sasa kwetu sasa ilikuwa inaonekana ni pesa ndefu sana.
Okay.
Kwa ile mizigo sasa tukaendelea katika kazi ile ile. Mtu anahitaji kujenga, tunapanda juu ya milima, sehemu moja pale Luunga pale kuna milima pale.
Mm.
Kwa hiyo tunapanda juu ya milima, tunabeba mawe vichwani, tunatengeneza nzinga ya majani ya migomba, tunatengeneza nzinga ile, tunakuwa tunajitwisha mawe.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo unakuta unaweka sehemu yako hapa, na wewe unaweka sehemu yake, unaweka sehemu yake. Kwa hiyo yule anaanza kuhesabu mawe.
Mm.
Kwa hiyo inaunganishwa mawe matatu, ndio unapewa shilingi 60, shilingi 60, shilingi 60 ile.
Mawe matatu. Mm.
Sasa jiwe moja linachukuliwa 20 20.
Okay.
Na umetembea umbali sana kupanda Kushuka, afu kushuka kuna mteremko.
Mm. Mm.
Na ile unajua mtu anapokuwa amejitwisha mawe ile kwenye mteremko, unakuta yani unakuwa na stamina nyingi sana.
Eh.
Yani ile kushuka ile unakuwa mgongo unaumia sana.
Eh. Mm.
Lakini hamna namna.
Mm.
Itakubidi ufanye ile kazi. Kwa hiyo tunabeba mawe, tunashusha, tunabeba mawe. Tukifikisha kama mawe 50 anaanza kuhesabu sasa.
Mm.
Kuhesabu ndio unakuta unapewa kama 3000, ukipewa 4000, unaona ni pesa ndefu sana.
Eh. Okay.
Kwa baba yetu akawa ametukana kwa design hiyo. Mimi mfateni mama yenu. Kwa hiyo maisha yenu, kuvaa, kula iko juu yenu katika ule udogo sana ule.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ikafika mpaka pale nyumbani tukawa hatufanyi kazi. Hatulimi, lakini tukipata vibarua tunaenda kulima ili tupate vibarua vya kutusaidia kwa ajili ya mahitaji yetu.
Shule.
Mahitaji ya shuleni.
Mm.
Na pia shuleni sehemu moja shule inaitwa Kobunshu. Kwa kutoka pale palikuwa na urefu kama kilomita 6 hivi. Kilomita 6 unatembea na miguu.
Kilomita 6.
Alafu kuna zile changalawe.
Mm.
Kwa hiyo ulikuwa unaamka saa 12.
Mm.
Saa 12 yani ulikuwa ni mwendo wa kukimbia.
Mm.
Unatembea, hakuna kutembea, unakimbia mpaka shuleni.
Mm.
Unaondoka saa 1 ile saa 9.
Mm.
Kengele na gonga, unakuta nyumbani mnafika saa 12 jioni. Umetoka saa 12 narudi nyumbani saa 12 jioni. Na hakuna.
Asubuhi hapo mnaamka saa ngapi sasa?
Asubuhi ilikuwa ni saa 11, tunawahi mapema sana.
Mnaamka.
Tunakimbia sana saa 12.
Mm.
Tunafika shuleni ile saa 2 ile.
Mm.
Na ukifika tu ule muda ule, kuna mwalimu mmoja alikuwa na mwalimu anaitwa Mwalimu Kebez.
Mm.
Yule mwalimu alikuwa ni hatari sana.
Ana nini?
Yule mwalimu alikuwa hatumii fimbo.
Eh.
Ilikuwa ni miere, yani ni mijeki tu. Yani ukiwa umechelewa tu, yani unashangaa huko chini, yani hujajua yani umefikaje chini yani.
Mijeki.
Yani miereka, alikuwa ni kidogo amepita kwenye miereka.
Eh, ngumi ngumi kidogo. Sasa alikuwa anawaletea ngumi nyinyi wanafunzi?
Kwa hiyo ni ngumi, yeye alikuwa hatumia fimbo.
Eh.
Hatumii fimbo kabisa.
Eh.
Kiona yani ulizo unakuta huko chini.
Eh.
Yani sana yule ni mwalimu ambaye ameleta matukio makubwa sana kwenye ile shule ya Kobunshu ile.
Eh.
Mtu ambaye ananiangalia na ananisikiliza Bukoba Lunga Kobunshu pale.
Eh. Eh.
Kwa mwalimu wetu anaitwa Mwalimu Kebezi.
Eh.
Haikuwa ni mtu mfupi mwembamba, ilikuwa ni shida.
Eh.
Ni miereka.
Wanamjua.
Alafu huyo ulikuwa ule muda wa kukimbiza mchaka mchaka.
Mm.
Ulikuwa ukifika ilikuwa yani mtu kulia machozi. Bora huyu mtu tuondolewe. Maana ulikuwa ukishangaa tu unarukaruka kidogo unakuta uko chini.
Eh.
Yaani uko juu maana ngumi za uso, yani haya akawa angalii sehemu ya kupiga. Ni ngumi mitama, yani uko chini umeshafika chini.
Mitama ngumi. Eh.
Sasa hiyo kitu ilitugharimu sana, ilitutesa sana kwa sababu hatukuwa na mzazi wa kutusaidia.
Mm. Mm.
Ilitubidi tusome kwa sababu hatukuwa na namna ya kufanya.
Mwalimu huyo alikuwa hajui umbali ambao mnatoka.
Yaani sielewi, sijui alikuwa anakumbushia machungu ya huko shuleni alikuwa anafundisha, alikuwa anafanywa vile, ama ilikuwa ni sijaelewa alikuwa anafanya vitu hivyo kwa namna gani yani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ni kila mtu ambaye alikuwa anafanywa vitu vibaya sana.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni miereka, ngumi, yani akiona amepiga mwanafunzi, mwanafunzi akinyanyuka, ngumi kaweka fimbo pembeni.
Eh.
Njoo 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 njoo.
Mm.
Zinaanza sasa miereka, ngumi, alafu alikuwa ni mjanja, hizi sarakasi anaruka sana, panda juu hivi anashuka. Kwa akishuka umeshakwisha sasa hapo.
Eh. Mm. Umeenda na maji.
Yaani umeenda hapo hivi. Kwa hiyo mwalimu anaitwa Mwalimu Mkebezi, mpaka leo namkumbuka
Mwalimu Mkebezi. Mkebezi. Mkebezi bwana, kama unatuangalia hapa, sisi tunakutumia salamu. Tunakusalimia sana. Ulitutesa. Lakini pia kupitia na pengine kuna vitu viliwajenga kwenye upande wa nidhamu, sababu unajua mwalimu anapokuwa mkali kuna uoga fulani unaongezeka.
sana sana. Ulikuwa ni uoga sana sana sana.
Sema tu naye labda alikuwa anakosea kutumia hadi mikono, ingeweza kumuumiza mtoto wa mtu, ikawa ni shida. Sasa mitama tena ndugu yangu.
Ngumi sana.
Eh.
Yaani kuhusu kutoa damu tu, kuna katwa box za maana, yani ngumi za unapigwa yani kwenye uso, yeye apige zile kuchapa kwenye uso, hana kutengua.
Mm. Na damu ilikuwa zinatoka. Eh. Eh.
Piga mguu kishuka chini.
Eh.
Kesho yake hautachelewa, utawahi.
Utajua mwenyewe hiyo.
Yaani utajua mwenyewe yani hapa hivi. Au kulikuwa mazoezi uko unapigishwa mazoezi makali sana.
Mm.
Kuna ile push up unahesabu hatua tatu hivi.
Eh. Eh.
Alafu unapiga push up ile.
Eh.
Sasa utajua wewe mwenyewe sasa vidole sasa, alafu unahesabu 1 2 3.
Ya vidole hivi. Mm. Mm.
Alafu unainama sasa, unaanza kupiga push up hivi hapa hivi.
Eh. Eh.
Sasa hiyo wengi walikuwa wanakubali masharti atakayewapa kwa sababu ilikuwa uwezi ile.
Ya ile.
Kwa hiyo tulikuwa tumezoea push up ya kunyoka.
Mm.
Alafu chini zinatafuta kokoto, zinapondwa pondwa, zinawekwa kokoto.
Mm. Mm.
Alafu wewe unatanguliza. Kwa hivyo kokoto zinazama kwenye mwili. Kwa damu zinavuja.
I see. Mm.
Unaona? Kwa damu zinapovuja inakubidi hauna namna, inabidi ufanye kwa sababu ni zoezi amba ni adhabu ambayo umepewa.
Mm.
Kwa hiyo inabidi uifanye ili aweze kukusamehe.
Mm.
Kwa ile kitu emetugharimu kwa muda, ilifika sehemu namshukuru sana Mungu.
Mm.
Mungu alikuwa pamoja nami tangu katika ule utoto ule.
Ah.
Aha.
Ilibidi nihamishwe ile shule. Yaani ilitokea katika kile kijiji kwa naishi, tukaambiwa sasa watu waje inaitwa Ruunga.
Yeah.
Ruunga sasa ndio kwa kawa ninaenda kule.
Hapo Mkebezi tukamwacha.
Mkebezi tukamwacha. Ruunga nikakutana na kisaka tena cha mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Mzee.
Mzee.
Na babake alikuwa anaitwa Mwalimu Nestori. Yuko pale Lunga pale Buramba pale.
Okay.
Yule mwalimu alikuwa ni tishio sana. Nakumbuka siku moja nilichelewa shuleni. Nilifika ilikuwa saa 1:30 hivi. Tulipoingia darasani, yule mwalimu aliniita, umechelewa. Alinipiga siku ya kwanza ile asubuhi fimbo 28.
28.
Fimbo 28 hiyo. Nilivuja damu kwenye kiuno, kwenye matako hivi, alinichapa kwenye matako hivi.
Mkononi au wapi?
Nilivuja damu.
Kosa lilikuwa ni nini?
Kosha nimechelewa shuleni. Kwa baada ya kuchapa zile fimbo 28, kwa kweli nilishindwa kukaa kwenye, kwa hiyo nikawa na style hii. Kwa hiyo ile kukaa dawatini nilikuwa siwezi. Kwa hiyo ilikuwa ni design hii tu hivi. Hakuna kuweza kukaa kwa sababu matako yanavuja damu. Fimbo 28. Na kuna fimbo moja zinaitwa muzo. Kwa vile fimbo zinaitwa muzo huwa haivunjiki. Kwa jana ni fimbo ndogo lakini ikishuka kwenye kiuno, yani kama vile umepitishwa moto hivi yani. Fimbo hivi ndogo sana hivi. Na zile fimbo ulikuwa unaambiwa ufuate mwenyewe fimbo ya kukuchapia.
Kajichumie.
Kajichumie mwenyewe.
Kwa hapo uangalie, nilichukue kubwa ndogo.
Sasa ni wewe mwenyewe utakavyoona sasa hapo. Sasa ile fimbo inaitwa muzo. Yani haivunjiki, ni fimbo ndogo. Yaani ukipa ukupa kwamba uvunje, uvunje ile fimbo ile.
Yeah. Inanepa.
Yaani ile inanepa ile.
Yaani inakuja na kurudi. Yeah.
Ni ngumu. Yaani unasikia cha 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 cha. Yaani ikishuka, yaani kama vile wamechoma chuma cha moto wamekupikisha kwenye kiuno sasa hivi hapa.
Maumivu yake.
Maumivu makali sana. Fimbo 28 nikalazwa siku ya kwanza ile. Nikaenda nyumbani. Nyumbani nilikaa siku tatu hivi sikuja shule. Kasema sasa mzee, mimi siendi shule. Kumwambia baba, akasema ukitaka utaenda, usipotaka utaacha. Sasa nikaangalia yale majibu, mama yetu ndio hivyo hayupo. Kashatukimbia, yuko mbali sasa tena hapo. Kesho yake tena nikarudi kwa nini hujaja kani shuleni? Zikatembea fimbo 20 tena kwenye kiuno.
Pale pale.
Pale pale. Kasema sasa kama ndo shule kuisha kazi.